Huyu ndiye chanzo cha mateso yenu. Kama mnapoteza wenzenu, vifo na misiba mlionayo, huyu ndiyo chanzo. Na ilikuwa hivi.
Mzimu Balemba.
Swed Team.
Team. Swed.
Yeah, mimi nimewaita hapa ni kwa sababu ya kuwatambulisha wasanii madirekta ambao walikuja kututembelea. Wanatusapoti kwenye kundi letu, tuko nao na tutakuwa nao kwenye muda huu ambao tunashuti movie hadi tutakapomaliza. Na kwa hiyo sina muda wa kuwatambulisha, labda wasimame wenyewe watambulishe. Karibuni.
Asante. Unasemaje?
Swed.
Swedi Team. Kwa jina naitwa Mbavu Actor, msanii au director kutokea Morogoro. Asante.
Karibu.
Swedi Team. Swedi Team. Ya, kwa majina yangu naitwa Betuel Omboy Star Madema. Mimi ni director kutoka DRC.
Jamani, hata kofi hakuna. Haya, asante. Nafikiri mmewasikia. Na kama kuna yeyote ambaye ana swali labda huku hapa, mnaweza mkauliza.
Mimi nina swali. Baada ya movie tutakuwa nao kwa muda gani?
Kuhusu hilo usijali, tutaongea baada ya kikao hapa, tutakutana afu tutajadili kuhusu hilo. Kuna mwingine?
Mimi hapa. Baada ya kikao hichi kuisha, nataka kuongea na viongozi kama jicho la wasanii.
Sawa, usijali. Naona tumemaliza kikao chetu. Naomba muwaheshimu madirekta kama mnavyoniheshimu mimi. Sitaki mwakosee heshima, wala sitaki mkiwaona barabarani mwadharau, na sitaki shobo. Punguzeni ya, kwa sababu nawajua wasanii wangu. Hawa kaka hawajaja hapa kisa kutongozana, hawajaja hapa kisa eti wanataka mademu wala wadada, hapana. Wamekuja kwa sababu ya kutuelimisha. Kilichopo kwenye akili yao wanakuja kutuachia na sisi, ili tufanyeje? Tujifunze ili tuendeleze kazi zetu mbele. Asanteni sana, nafikiri tumemaliza. Ya madirekta, karibuni, jisikieni huru, jisikieni kama mpo nyumbani. Ndio watu wangu hawa, nafikiri mmewaona.
Ya, tumewaona.
Ah, Shem, za saizi.
Salama.
Mbona hivyo? Shida nini?
Nahisi njaa.
Ndio kusema sikuacha kitu hapo.
Hivi wewe mwanaume design gani kabisa?
Ona, twende.
Ona wewe mbaba wewe. Wewe ni mwanaume suruali. Na naitaka talaka yangu.
Kaka, njaa.
Sio wewe tu, hata mimi nchaunyago najihisi njaa.
Nini bro?
Haiwezekani wiki ya tatu hii baba hayupo hapa nyumbani.
Kaka wewe si upo.
Funga mdomo wako,
Tena ndio usiongee kabisa wewe. Malaya mkubwa wewe.
usinichanganye wewe.
Kaka, nilikuwa niko kusubiria hapa. Unaona ngisi hii tukio yenye imepita hapa. Hii tukio njo vile tunaishi. Sasa nikiangalia kule nje ya hapa, c'est vrai wanakusifia sana tena sana. Ningelitamani basi na mimi unioneshe basi ngisi na mie mimi naweza kuwa sawa wewe. Nione ngisi ya kuchunga jamaa yangu. Sio kama unawaza haya ndugu yangu.
Hali halisi nimeiona, lakini pole. Ila usinione nipo hivi unafikiri ni mimi mwenyewe. Okay? Kwenye hichi kijiji, kwenye act mimi namba moja.
Ndio.
Sijui kama kuna mtu ananizidi. Sasa kama una uhitaji wa kuwa kama mimi, inawezekana. Lakini masharti utaweza?
Kaka, ndaweza. Niko kwambia ndaweza kwa sababu ya jamaa yangu, nione ngisi ndaisogeza mbele na mimi. Ngisi tunaweza ishi na wadogo yangu.
Masharti utaweza Balemba?
Kaka, ndaweza, mie si mwanaume. Naweza penda nilishe jamaa yangu.
Siri hii ilikuwa ni yangu mwenyewe tu. Lakini kwa sababu wewe ni rafiki wa karibu, utaweza masharti?
Niko kwambia ndaweza, si mie mwanaume.
Okay, kama utaweza masharti na shida, basi jiandae kesho tuondoke. Alfajiri saa 12.
Kaka, kesho hapana. Kule ni mbali, vomi hata basi leo leo. Twende basi hata sai kama unaona hakuna ngisi, twende sai tukafike tuone kama vitakuwa namna gani. Na mimi naweza penda nikwe saa we.
Dada, zoezi ya leo umeionaje?
Nilipenda
Aisee, hao madirekta ambao wanatoka mjini wanajua kazi kishenzi yani.
sana.
Hawakubali kinoma yani. Basi poa, tuachane na hayo. Okay. Jana nilikuona chini ya mwembe pale chini mida ya saa 2 za usiku. Ulikuwa unafanya nini na ulikuwa na nani?
Nilikuwa na mtu ambaye mimi nampenda.
Hivyo unanijibu hivyo kama kaka yako au nani? Kwani unanichukuliaje kwanza? Kwa umekuwa siku hizi, si ndio?
Nishakueleza nilikuwa na mtu ambaye mimi nampenda.
Usiku utagundua kuwa mimi ni kaka yako, na hayo majibu ya kiburi yataisha one day.
Mkuu.
Najua shida yake. Kijana, nitakupa kubwa kuliko. Jina lako litatikisa ulimwengu. Utavuma kushinda watu wote. Lakini inahitajika toe kafara. Kafara hiyo ni ya watu 25. Watu wako wa karibu. Naweza kuenda. Kijana, nenda moja kwa moja hadi nyumbani kwako. Usigeuke nyuma. Funga masikio yako. Usisikilize nzi, ndege au kiumbe chochote kile. Naweza kuondoka. Balemba.